Jamani, niko na dada Gradi hapa, alimaarufu mjukuu wangu, ambaye ni mtoto wa mtumishi Timothy kutoka Karatu. Nafikiri utajitambulisha vizuri kwa majina yako. Kwa wazazi wote ambao watoto wao wameshindikana, wana kiburi, hawashikiki wala hawasikii, liko tumaini ukisikiliza maneno ya mtoto huyu, kwa sababu yatakujenga, yatakusaidia. Tunajuaga njia moja tu ya kuweza kumsaidia mtoto ya kupiga pu pu pu, amekosea hichi pu. Tunajua ni hiyo tu, kumbe ziko njia nyingi ambazo zinaweza zikatumika ili kumsaidia mtoto. Iko neema ya Mungu, iko fikra ya mzazi kwamba hebu ngoja nisikate tamaa. Kwa ziko jitihada mbalimbali za kuweza kumsaidia mtoto ambazo atatueleza kidogo hapa. Gradi, unaambiaje watu wa Mungu hapa na watu wa aina mbalimbali ambao wanajuta kuwa na kiburi ambacho ulikuwa nacho? Ongea, ulikuwa na kiburi gani alafu baadaye umejitambua kwa namna gani? Karibu.
Asante bibi. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Mi kwa majina yangu naitwa Gladness Timothy Tadeus.
Mm.
Ni mtoto wa mtumishi Timothy.
Mm.
Yaani mimi cha kwanza tu naambia wazazi wasiwe rahisi sana kukata tamaa.
Mm.
Yaani usimkatie tamaa mtoto wako.
Mm.
Maana wewe ukimkatia tamaa na dunia itamkatia tamaa.
Mm. Okay.
Na wanavyosemaga asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Ufunzwe? Mm.
Ulimwengu utamfunza vibaya.
Mm.
Atakuja kuwa fimbo kwako.
Ni kweli.
Mi namshukuru baba yangu hakunikatia tamaa kwa sababu mimi nilikuwa nilikuwa nahisi labda tu sasa hivi imepungua.
Mm.
Ni mtoto ambaye nina kiburi, nina majibu magumu, maswali magumu.
Mm.
Mtoto ambaye akiambiwa, yaani sijui mkubwa ni nani, mdogo ni nani.
Mm.
Afu kingine ambacho kilikuwa kinaniharibu zaidi, nilikuwa na ufahamu mmoja mbaya sana, ufahamu wa kishetani, wa kuwa hamna mtu anayenizidi akili.
Mm. Mm.
Zaidi tu kwamba huyu ni mkubwa kwa sababu tu ni baba, yaani yeye tu ni baba na ni mama, ila kwa akili hawanizidi.
Umemzi ila anakusomesha anakufanya ila una akili wewe kumzidi.
Lakini ananilisha, ananivalisha. Huo ni ufahamu wa kishetani.
Mm.
Yaani rafiki zangu, kama kuna mtu mwingine mwenye namna kama yangu, uachage tu mara moja, japo sio rahisi.
Mm.
Lakini tu ukiamua kuacha, Mungu ana namna nyingi sana za kukuletea watu watakao kufariji, atakupa akili nyingine zaidi na ufahamu mwingine zaidi.
Mm. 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 Mm.
Mimi namshukuru Mungu, yani kwa hapa tu nilipo, japo nipo bado kujifunza, lakini ile kiburi, yale maneno magumu, saizi yamepungua.
Mm.
Hata wazazi wangu kwa kiasi fulani wananifurahia, hata ndugu zangu, hata watu naokaa nao karibu, kwa kiasi fulani wananifurahia, hata kama sio kwa ukubwa sana au sio kwa upana sana, lakini kwa hatua kidogo nilionayo watu wananifurahia.
Mm. Ulikuwa na majibu gani labda Gradi? Ulikuwa na maswali gani? Unamhoji nini mzazi au unasemaje?
Yaani kwa mfano inaweza ikawa labda, kwa mfano mimi maswali sana ambayo mimi nilikuwa nikiulizana sana na baba yangu ilikuwa kuhusu ibada.
Mm.
Yaani nilikuwa na maswali mengi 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 sana.
Mm.
Maana siku moja nilijaribu kumuuliza, wewe, sisi tulikuwa Wakatoliki, akaja akawa anaenda sijui kwa Mwakasege, anaenda sijui mara yuko kwenye mikutano ya KKKT, mara sijui yuko wapi, mpaka mwisho wa siku akaja akatokea kwa huku kwa bibi yangu, kwa babu yangu Mbarikiwa, ambao sasa hata kwa sasa namshukuru Mungu kuwatambua kama babu na bibi, kwa sababu nimeanza kukubali wawe wazazi wa baba yangu.
Mm. Mm. Mm.
Mpaka amefika huko nilikuwa nikimuuliza, sasa wewe ulikuwa unatafuta nini? Yaani hicho ulichokikosa huko kote mpaka ukawa unaona ni nini?
Umekuja huku
Huko hawasali,
kwenye ibada ngumu kabisa hizi.
wanasali. Huko hamna, kulikuwa na makanisa mazuri huko tu. Wewe umetoka huko umekuja kujenga banda hapa nyumbani.
Ukisema kwamba huku ndo tutapata maarifa mazuri na akili nzuri ya kuishi. Nilikuwa nikimuuliza maswali magumu sana, yani ambayo hayakufaa mimi mtoto, tena ni binti, sio wa kiume, wa kike.
Mm. Mm. Mm.
Hayakufaa niongee na baba yangu hivyo.
Mm.
Ila kwa sababu shetani alikuwa amewekeza wekeza sana, nilikuwa nikimuuliza bila kujalisha kwamba huyu ni baba au ni mkubwa kwangu.
Mm.
Kitu kingine ni nilikuwa nadharau sana bibi. Yaani nilikuwa nikidharau. Yaani hata mtu tu akiniangalia machoni anagundua tu kabisa huyu binti anadharau.
Anadharau.
Yaani hata kama sijakusemesha.
Jicho linasema tu.
Yaani linasema tu kwamba ninadharau.
Ndogo ya Mode. Mm.
Kwa yaani baba yangu amejaribu kuongea na mimi, yaani hakuwa mzazi wa kukata tamaa. Pamoja na kiburi yangu na tabia zangu ngumu, chafu, lugha mbaya.
Mm. Mm.
Alikuwa akiongea na mimi mara nyingi. Alikuwa akinikaripia, akinisemesha. Na ile njia, angeendelea na ile njia ya kukaripia sana. Nahisi tungepotezana.
Eh? Na umeniambia kwamba ulikuwa unajiamini hata angekufukuza na ungeondoka.
Tungepotezana. Na ningeondoka, yani hata angesema nenda, mimi nilikuwa najiamini napita popote.
Mm.
Popote ninaweza.
Ingawaje ulikuwa unafanya unakuwa na kiburi, hautii chochote. Umesema kwamba mama yako alikuwa akikwambia fanya kazi hii saa 2 labda, unamwambia kwa nini anipangie muda?
Japo simwambii yeye, ila alikuwa anajisemea moyoni.
Mi sina akili. Ehe, sina akili, nitafanya saa 4. Eh?
Nilikuwa sio mtu yani mtu fulani ambaye hataki kupangiwa. Nilikuwa nataka niishi kwa maarifa zangu mwenyewe, sitaki kuongozwa na mtu yoyote. Nikiamini kwamba mimi ndo naweza kujiongoza mwenyewe. Kitu ambacho yani hata tu kwa ufahamu wa kawaida, hata kwa akili tu za kawaida, binadamu yoyote mwenye akili timamu akiwaza, akifikiria, alikuwa anaona ninakosea.
Mm. Mm. Mm.
Maana mtu yoyote atatakiwa aongozwe, apangiwe ili afikie malengo yake.
Mm. Mm.
Kwa yani, kwa kupitia baba yangu kuongea ongea sana, jitihada zake nyingi alizokuwa anafanya, moyo wangu tu ukaanza kubadilika, nikaanza hata kupapenda nyumbani, kupajali, kuona hapa ni kwetu, huyu ni mkubwa, huyu ni mama yangu, sitakiwi kuongea vibaya, huyu ni baba, nimsikilize.
Mm. Mm. Kwa hiyo mama ulikuwa unamjibu, baba unamjibu.
Mama yangu nilikuwa namjibu, yani namjibu ovyo ovyo sana.
Eh?
Yaani hata ukipata nafasi ya kumuuliza, we muulize.
Eh.
Yaani nilikuwa namjibu ovyo ovyo sana. Yaani sijui hata nisemaje. Yaani nawazaga hata sijui kitu gani nifanye
Mm.
moyo wake upate kunisamehe, sijui.
Mm.
Japo wanasemaga damu ni nzito kuliko maji, ila mimi naweza nikahisi kwa vile namna nilivyokuwa namsemesha au nani.
Ndio.
Yaani kwanza tu ninafurahi mama yangu hajaniwekea beef. Na isingekuwa ni wazazi wengine tungekuwa hatuongei au hatusalimiani.
Mm. Mm.
Maana ni mara nyingi kama mara mbili hivi nilishawahi kumjibu vibaya vibaya mno.
Mm.
Wakati mimi kwenye ulimwengu wangu na fikra zangu nikijua kwamba mimi sijamjibu vibaya, kwa sababu tu yeye hanielewi, ndio maana anaona nimemjibu vibaya. Ila yani kuna siku nilimwandikia meseji ngumu ngumu,
Mm.
Ndogo ya Monde.
afu kwa mfululizo
Wazee wa message sisi.
sijui zilikuwa 5 sijui 6,
Unamwandikia mama
na nimeziandika kwa dakika hizi zimeingia kwenye simu yake tin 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 tin,
eh? 2. Eh?
nilizitype na zimekaa kwenye simu yake muda sana. Yaani nahisi yaani sijui atanisamehe vipi, ila nikiendelea kujifunza kwa kupitia watu wa Mungu, kusikiliza mafundisho ya Mungu, kukaa nyumbani kwa Mungu
Mm. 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 Mm.
na kukubali kujishusha, nahisi tu matendo yangu labda yatamfanya anisamehe.
Mm. Margaret yuko wapi? Niite mara moja. Mm.
Kwa yaani mimi naambia wazazi tu kwamba wasiwe na moyo wa kukata tamaa, hata kama.
Maji. Samahani kuulize swali moja tu kidogo. Mama yake Gladi ambaye ni mamake mzazi akisema nilikuwa najibu vibaya, ina maana ni mama yake huyu hapa.
Je, huo ni ushuhuda wa kweli kwamba mtoto wako alikuwa anakujibu vibaya?
Ni kweli.
Alikuwa
Kuna siku mpaka nilikuwa nimemwambia tu, ilikuwa mimi nimetoka nyumbani, niko kazini.
Sauti Ongeza sauti kidogo mama.
Nikawa nampigia Baraka Baraka akawa anampigia simu, anamwambiaje, Gladi, huko nyumbani kuna kitu alikuwa anaulizia. Akasema bado amelala. Alimwambia Baraka amelala, hajui kama Baraka kama huko nje anachokiulizia hana majibu nacho. Mimi nikachukua ile simu nikamwambia wewe bado nalala? Akasema eh. Akaniambia eh, nalala. Kwani wewe uliniuliza asubuhi ulivyoondoka uliniuliza na shida gani? Mimi nikamwambia lala sana, nikakata simu yangu. Akaanza kunitumia message, unaniambia lala sana, asubuhi kuniuliza nina shida gani? Baada ya hapo akaja kwa nguvu zote. Ndio kitu kilichofanya tusimamishe chuo ni hicho, ajue. Akanikuta na baba tuko pale kijiweni. Niliponikuta zile message ziko kwenye simu. Ana hasira amekuja, mimi nikawa namwambia kwa umekuja kunipiga. Asubuhi mtoto wa kike unalala, vyombo vilivyowekwa mezani unavikuta hapo hujavitoa. Akaanza kulia akasema wewe kwanza unipendi. Unawapenda tu watoto wako wengine. Kwa jazba, kwa hasira, sio kama hivi mimi ninavyozungumza. Baada ya hapo tukajadili na baba, nikamwambia sasa baba, huyu mtoto anazama kabisa. Si tunazidi kumpeleka huko mbali na sisi. Wacha tu tumwambie mwaka huu hatuna hela. Akae nyumbani. Angalau labda ataelewa kwamba kuna mama, kuna baba. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu kidogo amejirudi.
Okay.
Kwa sababu alikuwa hata ukimwacha nyumbani, nyumba ulivyoiacha utaikuta. Akivua nguo zake alipozivua utazikuta. Mpaka siku nikamwambia nitakununulia jaba. Wewe unaweka nguo zako kwenye jaba kwa sababu uzikunji, uzitunzi, ni shida.
Binti wa miaka mingapi?
Lakini miaka 20 sasa hivi.
21.
21, huwa 21.
Ikifika mwakani mwezi wa 5 22 kamili.
Ni mtu mzima. Sio mtu wa kumpangia. Wakati mdogo wake huyo ambaye ameshuhudia pale kanisani. Asubuhi wewe ukiamka ukigusa kitu anagomba kwamba mama wewe nenda kazini kwako.
Janet.
Pendo.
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 Okay.
Wewe nenda kazini kwako, mimi nitafanya shughuli. Sasa ndio waliomfuata yeye. Lakini yeye haelewi. Sasa hivi namshukuru Mungu angalau ufahamu umerudi. Angalau vitu hapiti juu ya vitu, anatunza. Unakuta anafanya usafi. Anapanga vitu nyumbani. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. Hiyo namna ambayo tumeongea na baba kwamba huyu mtu tunampeleka chuo, tunazidi kumsogeza kila siku.
Ndiyo.
Tunazidi kumpeleka mbali.
I see. Kumbe mlitumia.
Mtumishi akawa ananiambia
Mimi niulize swali. Chuo kimechangia kukuharibu Da Gladness? Kumfanya uwe na kiburi zaidi?
Nahisi kimechangia maana kule muda mwingi, wakati mwingi mi nilikaa semester ule mwaka wa kwanza nilivyoenda chuo ndo nilikaa na rafiki yangu mmoja anaitwa Jeni. Nilikaa naye semester moja tu, ila semester zingine zote ule mwaka semester ya pili nilivyorudi na ule mwaka mwingine mwaka mzima nimekaa peke yangu. Kwa muda mwingi nilikuwa nikijiongoza, nikifanya, yaani nilikuwa nikijipangia, hamna mtu ananipangia. Hamna mtu ananiwekea sheria, hamna mtu ananiambia fanya hivi, fanya vile, sijui nenda hivi, sijui hivyo unakosea, hivyo unavyoenda sivyo. Ilikuwa hamna, mimi nilikuwa nikijiongoza mwenyewe. Kule kukaa peke yako kwa miongozo yako wewe kama wewe. Na vile unakutana na watu wengi, mazingira yale yanakufundisha vitu ambavyo sio vizuri. Ukivijumlisha mimi naweza nikaona ni sababu kubwa.
Na unasema ulikuwa na akili
Yaani nilikuwa nikiamini. Hata mama ni huyu, mama huyu hapa.
kwamba
Tulikuwa tukiongea. Hamna kitu anachoniambia nisiwe na jibu. Ni huyu hapa amekaa hapa, muulize. Akiniuliza hivi nina majibu haya. Akiniambia hivi, yaani kwa nilikuwa naona tu namheshimu tu kwa sababu ni mama.
Lakini mimi nina akili zaidi.
Mimi akili ninazo.
Unajua mtumishi, kuna simama, kuna siku aliniambiaje, unajua karibu tu na baba, kuna kitu nimemuuliza, akaniambia mi ndio maana nilivyokuwa shule sikupigiagi simu. Sikupigiagi simu kwa sababu wewe mama ni mkorofi. Mi kila nikiuliza kitu wewe unakuwa mkali. Baba akamwambia hivi, wewe unajua chuo ulienda kwa ajili ya mama na bibi yako ndo walichangia, kwa sababu mimi mapatano na wewe ni form 5 na form 6. Wewe umeishia form 4, kwa nini unaenda chuo cha kati? Yeye akawa anasema mimi nikimpigia baba ndo ananiwezesha. Wewe mama una maswali, kwa sababu yeye akidai hela mimi sinauliza kwamba hizi hela ni za nini?
Ya nini?
Mbona ni juzi tumetumiwa? Kwa hiyo anaona mimi ni mkorofi.
Bila kuangalia hali za wazazi ni wakulima.
Alafu akasema kwa ukweli, ndio maana kwa ukali, ndio maana sikupigia simu. Hivi kwa kweli Mungu atusaidie.
Yaani bibi, nilikuwa na lugha ambazo hata hivyo mama yangu kutokuacha kuniongelesha. Mama yangu ameokoka sana. Hata kuanzia wanavyosema sijui alikuwa anaomba Mungu umeme ukate, alikuwa tu anaomba, lakini alikuwa na roho ya kuokoka ndani yake. Kwa sababu kwa hizi lugha ambazo nilikuwa nikimsemesha au akinipangia kazi, labda asubuhi aliniamsha. Yaani nilikuwa na tabia ya kwamba
Na dada yako huyu Margaret, njoo kae hapa tuone. Kwa sababu ameshuhudia kwamba nilikuwa namjibu vibaya dada Margaret.
Ah,
Shughuli.
Anasemaga tu mama, wewe unampenda Mage tu, kila kitu Mage, kila kitu Mage.
yaani ilikuwa
Kuna siku nikamwambia sasa, wewe unajua mtoto wa kumzaa tu ndio ana faida. Mtu mwenye faida kwako ni yule anayekujali na anayekusaidia. Nikamwambia kweli Mage nampenda mimi kwa sababu kwa kila ninachomwagiza anatekeleza.
Anatii.
Nikimwacha nyumbani anakaa nyumbani, anapajali nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nampenda. Hata na marafiki zake wanaongeaga na marafiki zake kwamba mama anawapenda sana wale watoto wengine wakina Baraka kuliko mimi, kuliko dada Mage.
nilikuwa na tabia ambayo asubuhi si anaamka ananiamsha, afu yeye si anaenda kazini, akiishilia tu narudi ndani kulala.
Hamna kufanya chochote. Alafu akiwapangia kazi wewe na Mage, unabadilisha wewe ratiba.
Yaani mimi ndo nafanya kile ninachokitaka mimi. Kwa hiyo baadaye yaani nilikuwa dada Mage sijui na yeye kipindi kile, afadhali hata saizi nilikuwa nikimkoromea na yeye anakoroma.
Na afadhali saizi akawa amechangamka.
Kweli kipindi kile nilikuwa jeuri jeuri, cha kwake nakifanya kama cha kwangu. Si huyu hapa, simsingizii. Kuna kipindi alikuwepo simu ni ya kwake kila masaa mengi, katika masaa 24, masaa 22 nimekaa nayo mimi.
Unakaa na wewe.
Ni ya kwake. Muda mwingine namkomandi nipe.
Nipe, sio niazime.
Wakati tunagombana hadi kuna siku baba akatunyang'anya simu.
Nipe. Au yani tukiwa labda tunafanya kitu fulani, yani mpaka tukaingiziana roho ya chuki kiasi kwamba sasa hata mtu, yani hata mimi nikiongea kwa wema anaona kama namfokea, au yeye akiongea kwa wema naona kama ananipanda kichwani. Na kwa nini?
Na kwa nini nipande niko nyumbani kwetu?
Na sikubali ile hiyo akili ya kwamba yuko nyumbani kwetu sikuwaga nayo, ila tu ni kwa sababu mimi nilikuwa sikubali mtu yoyote apande kichwani. Yaani unipangie mimi. Ni baba tu na nyamazaga kwa sababu ni baba, na mama tu kwa sababu ni mama, lakini sio kwamba eti kanizidi.
Ila sio kukuzidi. Wana akili sana ya kukuzidi.
Nilikuwa na hata mama huyu hapa, kuna siku nilimwambia ilikuwa nikienda chuo na sisi sasa hata nilikuwa nishaanza hata kujitafakari. Maana siku hiyo nilimwambia, yaani mama, ulikuwa unajua nikienda chuo nilikuwa napanga kwamba sitarudi. Si ni mwaka wa mwisho naenda kumalizia. Nikienda nikamalizia, sitarudi nyumbani, nitajitafutiaga maisha yangu mengine huko, hapa nyumbani sitapakanyaga. Mamangu akaniambiaje, sasa mtoto wa kike binti haujaolewa unaenda kukaa peke yako, hiyo ni akili?
Siku hiyo nikafikiria, nikaanza nikasema ila mamangu kasema kitu cha maana.
Mm.
Hivi ningeenda kukaa peke yangu kule ingekuwaje?
Ingekuwaje? Mm.
Hata kama nilikuwa nashinda mazingira mengine magumu magumu na nini.
Mm. Mm. Ndio.
Kuna wakati tu ningezidiwa kwa sababu mimi ni binadamu.
Yeah. Mm.
Kwa upande mwingine siku hiyo nikasema afadhali hata mama akaniambia haya maneno. Kwa kwanza kipindi kile nikaanza hata kutokuwa tu na lugha chafu zilipungua, kiburi zimepungua.
Mm. Mm.
Japo na dada Mage bado tu hazikai sawa, lakini kuna kaafadhali natambua kama huyu ni nani?
Mm. Dada.
Ni dada. Huyu hapa amenizidi miaka.
Mm.
Japo dada Mage ni mkubwa, ananizidi miaka 2.
Mingapi?
Okay.
Kwa amenizidi miaka 2, hata kama kuna kitu atakisema, maana nilikuwaga naona dada Mage akiongea kitu, akiongeagi vizuri, yani anakosea kosea.
Unamwambia unda sentensi vizuri.
Kwa hiyo nilikuwa na yaani na hiyo tabia ya kukosoa watu.
Eti unda hoja yako vizuri. Ulikuwa unataka uzungumze hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo nilikuwa nikiona kila kwanza au muda mwingine naonaga anaongeaga vitu ambavyo
Pointless.
yani mimi hata sitaki kuvisikiliza. Kwa hiyo nilikuwa nikimchukulia kama kosa na vile mimi nilivyokuwa namchukulia, tukatengenezeana kachuki. Yaani dada Mage naye akawa anajiandaa kwa vita.
Mm.
Akiona tu nimenyanyua mdomo, iwe nimesema cha maana, iwe nimeongea hata kwa kutokukasirika. Ila mi bibi naweza nikaongea kwa kutokukasirika, lakini nitakachokitoa mdomoni mwangu ukakifikiria mwaka mzima.
Mm.
Yaani na lugha fulani hivi ngumu. Kwa hiyo ilikuwa ni kugombana, kupigizana kelele, ila tu namshukuru Mungu angalau sasa hivi hata kama tunagombana,
Mm. Mm.
hata kama hatuelewani sana, lakini kuna ile tu kwamba nimeanza kutambua sasa huyu hapa ni dada Mage.
Mm. Mm. Mm.
Saizi hata angalau hatugombani gombani sana. Kwanza hata ameenda kwao, nahisi kama tumepishana ni mara moja au mara mbili.
Mm. Mm.
Ila nahisi ni mara moja zaidi zaidi ni mara moja.
Mm. Mm. Mm.
Maana nikiwa sasa najaribu hata nikitaka kusema kitu nakifikiria kwanza. Hichi nikikisema atanisikiaje au ataelewaje?
Mm.
Yaani bibi, yani mimi nashukuru Mungu kwa kunipa wazazi ambao wamekuwa na moyo, hawakunikatia tamaa.
Sana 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 sana.
Naamini siku moja watafurahia kama babangu anavyosemaga, na ukorofi wako wote na tabia zako zote ngumu, ila mimi naamini siku moja utakuwa ni mtoto ambaye unanifaa. Hata mamangu anasemaga yuko hapa.
Mm.
Na lugha zangu hizo ngumu chafu nazomwambiaga, ila waga akiamini siku moja mimi ni binti ambaye nitamfaa.
Mm. Mm.
Na naomba Mungu iwe hivyo.
Mm. Aise, Mungu awabariki sana.
Amin.
Amen.
Damage, sijakupa muda wa kuongea, ingawaje muda wangu naona umeniishia sana. Ila Mungu akubariki sana kwa kumtambua mdogo wako na kuishi naye vizuri. Hongera sana, nafikiri mtafanya vizuri zaidi.
Ndiyo.
Mungu awabariki sana sana.
Amina mama, asante.
Asante.
Ah.